Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia mifugo, Profesa Elisante Ole Gabriel, amesema kiwango cha ulaji nyama kwa Watanzania kimeshuka. Akizungumza mara baada ya kutembelea machinjio ya kisasa ya Vingunguti, Katibu Mkuu amesema hali hiyo imechangiwa na dhana tu kwamba ulaji wa nyama nyekundu umekuwa na madhara kiafya, jambo ambalo si la kweli.
Kwa mujibu wa mahitaji ya Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO, mtu wa kawaida anatakiwa ale kilo 50 kwa mwaka. Kilo 50. Kwa bahati mbaya kwa Tanzania ndio kwanza tuko kwenye kilo 15, ambayo kwa kweli kwenye jamii zingine kilo 15 ni za wiki moja tu tunamaliza. Sisi Wamasai kilo 15 huwezi ukafikiria kula kwa mwaka. Sasa hatuwezi wote kula nyingi hivyo kama sisi ambao tunaweza kula mpaka kilo 150 kwa mwaka. Lakini kwa kweli Watanzania waache ule uoga wa kudhani kwamba eti ukila nyama inaweza kukunenepesha au kukuathiri.
Kabla ya ujenzi wa machinjio ya kisasa, ilikuwa ndugu zetu wa TFDA wanaifunga sana machinjio ya Vingunguti kutokana na hali ya uchafu, na mida mingine tunafanya vikao vya mara kwa mara kuambia kwamba tunajenga, tunajenga, tunajenga. Lakini baada ya ujenzi huu kuanza, nitoe shukrani za dhati sana, ni kwamba mwitikio wa mwananchi umekuwa ni mkubwa. Kuna faida ambayo imepatikana. Kwanza, kile kitendo cha Mheshimiwa Rais kutoa agizo wafanyabiashara wasitozwe fedha hadi mradi ukamilike. Ni kweli kipato kile kimeweza kuwabadilisha wananchi wa Vingunguti.